La kata ya Kabita, na hili gari ni gari lilokuwa limebeba waandishi wa habari waliokuwa wapo kwenye msafara wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa anaelekea Ukerewe. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda waliotuambia hapa, gari hili likitokea Mwanza likielekea upande wa Lamadi, na huku Lamadi kuna gari ya daladala hivi Hiace inatokea Lamadi kuelekea kuja huku kwenda Mwanza. Sasa mashuhuda wanaeleza kwamba kukawepo na hali ya kutaka kupisha lile gari la Lamadi lilikuwa linataka kupisha Tata ambayo iko mbele yake. Sasa gari hili la wanahabari nalo linamimina linatokea Mwanza kuelekea sasa Ukerewe. Kwa hiyo linakuja hivi likakutana na hii Hiace. Basi ndio mambo yakabadilika yakawa hivi. Kwa waandishi wa habari waliokuwepo hapa, nimeelezwa ni waandishi wa habari 7 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao walikuwa wanaelekea katika msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Bwana Gabriel, pamoja na dereva pia aliyekuwepo. Kwa hiyo ndio ajali ikatokea hivi na waandishi watano ninaelezwa kwamba walifariki hapa. Lakini katika upande wa Hiace hiyo hapo, hiyo Hiace walifariki abiria 6 katika eneo la tukio. Sasa majeruhi ambao waliokolewa hapa, ambao wengi wao pia wakiwa taabani, wakapelekwa katika kituo cha afya cha Nasa. Kituo cha afya cha Nasa kipo hapa Busega wilayani kwangu kwa ajili ya kuanza kupata matibabu ya awali. Sasa hivi nimeongea na daktari nchaji wa kituo hiki cha afya cha Nasa, Dr. Sali, na amenieleza kwamba tayari watu wengine watatu wamefariki katika wale majeruhi. Kwa hiyo hii inafanya idadi ya watu ambao kwa ujumla wamefariki mpaka sasa kuwa 14. Sasa haya ni kwa sasa hivi. Hatujui hali ya majeruhi wengine wanaoendelea, je, hali zao zitaendelea kuwa taabani kiasi gani, labda kama kutakuwa na kifo kingine kitakachoongezeka. Lakini kwa taarifa za sasa hivi tunavyoongea ni watu wetu, wananchi, wanahabari wenzetu ambao walikuwa wanakwenda katika majukumu kama sisi tunavyotoka asubuhi tunakwenda kwenye majukumu, nao walikuwa wanakwenda kwenye majukumu. Basi ndio mambo mengine yakatokea hivi. Nadhani polisi kwa sababu wao ndio wana eneo lao sasa lile la kipolisi, chanzo cha ajali ilitokana na nini na nini, yale wataeleza wao. Lakini hasa kwa yale ambayo yapo kwenye mamlaka yangu kama mkuu wa wilaya, hayo ndio yaliyotokea na hivyo ndivyo ajali ilivyotokea. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa wanabusega, lakini pia wenzetu wana Magu ambao ni wilaya yetu jirani, wilaya yetu iliyozaa Busega, na pia namshukuru mkuu wa wilaya ya Magu, Bwana Kali ambaye tuko naye hapa. Baada ya kusikia taarifa hizi amekuja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magu na wengine, na mkuu wa mkoa pia anatoa pole nyingi sana kwa ajali hii ambayo iko imetokea, naye yupo njiani pia anafika hapa, na tayari vyombo vya ulinzi na usalama, kamati yangu ya ulinzi na usalama nayo wako hapa, wanaendelea kufuatilia kwa kuungana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwenda katika kituo cha afya cha Nasa kufahamu zaidi sasa hali ya majeruhi, ingawa tayari kituoni pale wameomba magari mawili atakaweza kusaidia wale majeruhi kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Na muda mfupi uliopita tayari gari moja ya ambulance wenzetu Nasa wametuletea gari moja pale ambulance imechukua majeruhi wawili wapeleka hospitali ya Bugando ya rufaa, na bado tunasubiri ambulance nyingine ya Magu imeshaleta nyingine ya pili kwa ajili ya kupeleka majeruhi hawa kwenda katika kupata matibabu zaidi.